Tendo la ndoa linachosha sana, linachosha sana zaidi ya kawaida. Mdomoni ni tendo lenye miamko, lakini physically ama practical ni tendo linalochosha sana. Mfano, una sex na mtu huyo huyo mmoja ndani ya miaka 10, miaka 20, mpo tu kila siku, mpo tu. Siku ina masaa mangapi? Wiki ina siku ngapi? Masaa mangapi? Mwezi, mwaka, mpo tu, mna sex we na huyo tu. Niambie, kuwa shuhuda, utajisikia kuchoka? Kuna mambo mawili nitakwambia. Sasa jambo la kwanza naenda kukwambia, liendeshe tendo la ndoa. Usikubali tendo la ndoa likuendeshe. Usifikiri bila tendo la ndoa hakuna mahusiano. Kuna mambo mengi sana yenye tija, japo tendo la ndoa ni muhimili na ni kitu muhimu katika mahusiano, lakini usiingiwe na taarifa ya kudhani kwamba haiwezekani ndani ya mwezi nisishiriki tendo la ndoa, kwa sababu trust me, wapo watu wana miezi, wana mwaka hawajashiriki hilo tendo na they are okay. Kuna watu washakuwa single miezi 6, miezi 7, miezi 3, miezi 4 hajashiriki tendo la ndoa, lakini baada ya kupata mpenzi kutoshiriki wiki moja anaanza kuona hii sio sawa, inakuwaje, nataka nataka nataka. Uliwezaje kuishi ukiwa peke yako na ukabadili namna hali yako ilivyo na ukaona I'm okay without sexing? Now unabadili hali yako kwa sababu kuna mtu. Umeona kinachobadilika? Kinachobadilika sio uhalisia, ni ile hali unaoibadilisha wewe katika namna unavyoichukulia hilo tendo. Kwa sasa usikubali tendo la ndoa likuendeshe. Tendo la ndoa liwe sehemu ya starehe yako, liwe sehemu ya pumziko kama unahitaji, liwe sehemu ya kidokezo. Kutoliendesha maana yake pia uweze kujitambua, kujifahamu ni vitu gani vinakuendesha wewe katika namna ya tendo la ndoa likuendesha, na uviangalie baadhi ya vitu ambavyo unaweza ukaviepuka vinavyoashiria kutawala kihisia kama vinaepukika, na usiwe navyo karibu. Kuna wengine wakilewa pombe inashuka wapi? Yaani akilewa ataondoka na yoyote, tutajuana asubuhi. Kama umenilipa hujanilipa, kama sura yako mbaya sio mbaya, kama unanuka unuki, kama unaumwa umwi, tutajuana asubuhi. Yeye akisha kunywa tu hizo down. Kwa hiyo anza kuelewa yale mazingira yanayokufanya wewe tendo la ndoa likutawale, na uanze kuyatawala yale mazingira. Tendo la ndoa ni kitendo cha mwisho. Kuna vyanzo vya mwisho wa tendo hili. Kabla ya tendo la ndoa, kwa urahisi, kabla ya tendo la ndoa kuna mwanzo unavyokupelekea wewe kulifikiria tendo la ndoa. Anza kuvitawala hivyo vitu, then utalitawala tendo